Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, nukta tatu mkutano kwa zote mazatano kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Elizabeth Michael. Kipindi cha nyuma bana, kuna watu wasema kwamba mwanadada Elizabeth Michael naye pia akaenda kutengeneza shape lake, akaenda kutengeneza unajua si hivi mjini unaambiwa kwamba yani kama kuna kitu ambacho unakichukia, yani kama labda let's say kichwa changu mimi kimekaa vibaya, au miguu yangu mbona mimi imekaa hivi, mbona mimi mikono yangu siku hizi kwa hivi. Yani manake siku hizi unaambiwa dunia ilikofikia, unakuwa unaamua kuchagua, mimi nataka mwili wa aina hii. Na Mwenyezi Mungu amekuumba hivi, amekupendelea kuwa labda na sura kubwa, amekupendelea kuwa na pua kubwa au mdomo mkubwa, lakini kumbe wewe matakwa yako sasa, matakwa yako kama yako, unatamani kuwa na pua ndogo kama ya Kihindi imechongoka hivi, unatamani kuwa na masikio madogo ya namna fulani hivi, unatamani kuwa na kichogo kidogo. Kwa hiyo lazima unaenda kukisambaza, unakuwa unavyotaka. Sasa Elizabeth Michael bana, kuna watu wakasema kwamba ameenda naye pia ameshatengeneza shape siku hizi, na ameshakuwa na shape la maana, amenyoka, maana pesa pia anayo, lakini kumbe mdada wa watu zilikuwa tu ni story, hajafanya surgery wala nini. Na yeye pia amekuja hapo kwa Juma Lokole, amekuja kujibu kuhusiana na hiyo scandal ambayo Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram. Juma Lokole ameweza kuposti video ya mwanadada Elizabeth Michael, alikuwa hapa, alikuwa kama vile dukani anachagua chagua nguo, na alikuwa ameenda kufanya mahemezi hapa na pale, akawa anacheza cheza hivi kidogo. Nitakuwekea video uweze kuiona ya mwanadada Elizabeth Michael akiwa anaenjoy, alafu Juma Lokole akaja akaandika makala ndefu hapa, lakini Elizabeth Michael hakuwa na choyo, akaja kwa Juma Lokole akawa amemjibu Juma Lokole kulingana na kile kitu ambacho alikuwa amekiandika Juma Lokole kwamba mwanamke huyu naye pia alikuwa inasemekana alienda kufanya surgery. Nahisi baada ya miaka kama 10 hivi 20 mbele kule, dunia itakuwa imejaa wanawake ambao ni fake. Yani kikubwa tu mtu anapambana. Zamani watu walikuwa wanapambana, nikipata pesa ninunue kiwanja, ninunue nyumba, ninunue gari. Asivi mtu atakuwa anapambana kutafuta pesa ili akatengeneze mwili wake, atengeneze lese, anataka achonge vidole, anataka achonge mashavu, anataka atoe tumbo, anataka afanye nini, unajua hivyo. Kwa hiyo sasa hivi pesa yako ndio inakubadilisha muonekano wako. Juma Lokole ameweza kuposti video ya Elizabeth Michael, hebu tuangalie kwanza hapo, tuone pia alichokiandika ni nini Juma Lokole baada ya kuwa ameposti hiyo video.
It's a shopping time. It's a shopping time. It's a shopping time. It's a shopping time.
Kama unataka kuangalia, Juma Lokole akaja kusema kwamba sasa mlosema kaenda kutengeneza shape, mbona shape yake yenyewe bado ni ile ile ya Kichaga? Halafu akacheka. Anasema kwamba ila wabongo kwa kuzusha mambo mko vizuri sana. Mlisema kwamba mwanamke ameenda kufanya surgery, ameenda kutengeneza shape, lakini nimemwangalia shape lake bado ni ile ile ya Kichaga. Watanzania acheni kuzusha mambo jamani, sio vizuri. Basi kama mimi huyu, huyu hapa ni Elizabeth Michael akaja akamwambia Juma Lokole, mimi huyu niongeze shape, mimi huyu kabisa nikaongeze shape, yani aniwe kama bajaji yenye matairi ya fuso. No, kwa kweli thank you, hapana, kwa kweli asante. Kwamba yeye ni huyu mwanamke ambaye ni Elizabeth Michael akaongeza shape, yani akawe kama bajaji, akafanania kama bajaji ambayo imewekewa matairi ya fuso, maana yake matairi yanakuwa ni makubwa, halafu bodi ilivyo inaonekana vile imezingua kweli kweli. Wasema kwamba da, nimecheka kweli kweli. Juma Lokole akasema kwamba pumbafu wewe. Huyu hapa akaja kusema kwamba kwa kweli bora umejiwazia tu, maana na vile ulivyo mfupi, ukisema tu uweke ukafanye masajali utakuja kuonekana mtu wa ajabu kweli kweli. Wasema kama Wachaga tuna mdomo sana kwa kweli. Wasema du, Elizabeth nakupenda bure wewe mwanamke. Wasema kwa kweli thank you. Yaani wewe usifanye surgery kabisa hata siku moja, usije ukajichanganya, utakuwa umejipoteza totally. Wasema kwamba kwa hiyo wale wote waliongeza shape ni matahila ya kanta. Wasema kwamba kama sio wife wako jamani. Wasema kwamba Elizabeth Michael nakupenda sana. Jibu zuri, usije kujichanganya kufanya surgery.
Maana utaribikia kweli kweli. Surgery za watu warefu, wewe ni mfupi. Ukisema ufanye surgery utaharibikia mno. Mbona lakini mna love kafanya surgery? Inategemeana pia na unafanya surgery ya namna gani, kwa sababu kwa ufupi wako pia unataka kufanya surgery yako ambayo inaendana na wewe. Kwa hiyo mimi naamini anaweza kafanya tu na akapendeza. Wasa mbona unamtukana amna wangu jamani? Wasimila wewe ni mzuri sana, ongeza tu, usiongeze, ongeza baadhi ya vitu ambavyo unaviona haviko sawa, lakini bado wewe tu ni mzuri tu mwanamke, uko vizuri sana. Wasema haki nimecheka sana kwa kweli. Wasema ngoja nitafute bajaji nione kwanza, alafu ndo nije ni comment kwamba bajaji yenye matairi ya fuso nikishaiona nitakuja niongee kweli udada ameongea ukweli, akifanya surgery anakuwa kama vile bajaji yenye matairi ya fuso. Wasema Elizabeth Michael, bana wewe umechonga kiuno na matiti na makalio pia. Wasema kwamba unataka kusema Hamisa anaonekana kama matairi. Kuna zipo za bei rahisi nazo zinaitwa ni upasuaji wa kuongeza, alafu kuna surgery mai wangu, thank you. Wasema can you imagine hivyo ulivyo ni mzuri. Yeye akafanya surgery ya pua kama imebonyea upande mmoja na maziwa kama komando, basi anahisi kila mtu anafagilia hiyo surgery. Wasema Elizabeth Michael ni mzuri hivyo hivyo natural, baki hivyo hivyo, wala usitake kuyumbishwa na Watanzania na maneno yao ya kipuzi. Wasema ila ukiwa na hela hata mvaa vibukta ni wife material tu, ila mradi tu akili zimo, hujali jamani. Huyu mwanamke kavaa kibukta lakini anaonekana yuko vizuri tu, wala hakuna nimsema. Umenifanya nilie kwa uchungu. Akivaa vikuku tajiri ni urembo na anaolewa bila kupingamizi, lakini sisi tukivaa vikuku tunaitwa ni wanawake matahila, wanawake wape. Ni kweli ameenda kufanya, huo ndio ukweli, akamfanya surgery, ukweli ndio huo, wala haupingiki. Juma Lokole, angalia mwanamke aliyefanya surgery anajulikana tu, huyu kafanya surgery tayari. Wasema wewe umekaa kama zuzu tu, hiyo video ni before hajaanza tam tak, halafu sio surgery. Wasema si aliachagwa nice. Wachaga tunapo jamani, tumeambiwa tumbo sio kalio bana Juma. Huyu mwanamke amefanya surgery ya tumbo sio makalio. Tumbo ndo kaenda kupunguza, akaweka mambo safi safi, lakini sio makalio jamani. Sio vizuri. Sio vizuri kumsingizia mtoto wa watu jamani, hajafanya surgery ya hicho kitu ambacho nakizungumzia wewe Juma Lokole. Atulie kabisa Juma, aache mdomo mdomo, apunguze mdomo mdomo. So jamani, mimi nampenda tu mwanamke, huwa namuelewa sana. Huwa namuelewa kweli kweli. Mwanamke ambaye yuko safi, mwanamke mzuri, mwanamke mali safi kweli kweli. Naielewa mno, miaka nenda miaka rudi. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye unaniinspire kwa vitu vingi sana Elizabeth Michael. I really love you so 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 much. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Comment yako chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments kwa updates zaidi. Ciao.